Unatazama Zulia Jekundu kutoka VOA Swahili. Ninayezungumza na wewe ni Mkamiti Kibayasi. Tuanze na yaliyomo wiki hii. Msanii The Weeknd anakiri madawa yanachangia katika muziki. Justin Bieber amefunguka juu ya maisha ya ubachela. Rob Kardashian na Blac Chyna wanapanga ndoa ya kukata na shoka. Selena Gomez anazidi kutamba katika Instagram na Amy Schumer amewaacha mashabiki wake katika njia panda. Kisa na maana nitakupakulia hivi punde. Msanii Abel Tesfaye maarufu kama The Weeknd, kama umeshawahi kusikiliza nyimbo zake basi utafahamu vyema kwamba angalau sio mgeni na neno madawa ya kulevya, licha ya kwamba alishapitia njia hizo siku za nyuma. Basi akizungumza na The Guardian alieleza kwamba kwenye albamu yake mpya aliyoitoa majuzi kati ni kwamba kuna mahala unafika kama mtunzi unashindwa kujua nini cha kuandika, na wakati mwingine unahitaji kitu fulani cha kukushtua akili ili masuala fulani yaende poa, na inatokea mtu kutumia vitu hivyo. Basi katika nyimbo yake ya Part Monster, kwa makusudi ameonyesha au kuelezea utumiaji wa cocaine katika kibao ambacho kina mdundo moto moto wa muziki, na hili sio jambo la kushangaza kabisa kwa baadhi ya wanamuziki, lakini Starboy kwa sasa anajidhibiti kwenye masuala hayo ya madawa. Justin Bieber ameweka bayana yeye ni bachelor bwana, na hayuko tayari kujichanganya zaidi katika mahusiano ya kimapenzi na wasichana. Kwa mujibu wa mtandao wa US Magazine, mwanamuziki huyo kijana wa miaka 22 alizungumzia maisha yake ya ubachela katika mahojiano ya luninga na Ellen DeGeneres kwenye show yake maarufu ya Ellen DeGeneres Show. Kijana alisema hajapata mtu ambaye anamuona ndiye mwanamke anayeweza kuishi naye katika maisha yake, yani Mrs. Right. Na pia aliulizwa iwapo anatumia mitandao kama Tinder kutafuta mapenzi na wapenzi katika wa mtandao, lakini Bieber alikuwa muwazi kabisa katika mahojiano hayo akisema kwamba hatumii mtandao wa Tinder au mtandao mwingine wowote. Jionee mastaa wanaofurahia siku zao za kuzaliwa kwa mwezi huu wa Disemba. Nicki Minaj, mwimbaji wa miondoko ya hip hop, anatimiza miaka 34. Tyra Banks, mwanamitindo wa zamani, pia mwanamke mwenye ushawishi mkubwa duniani, anafurahia miaka 43. Monique, mwigizaji filamu na mchekeshaji, anagonga miaka 49. Mos Def anavuma katika miondoko ya muziki wa kufokafoka, pia ni mwanaharakati wa masuala ya kisiasa, anafikisha miaka 43. Paula Patton, mwigizaji fulani huyu, hii ni birthday yake ya miaka 41. Wawili hao unawaona katika luninga wanazidi kutengeneza dola kinoma baada ya kupata mtoto wa kike hivi majuzi kati. Sasa wapo katika harakati ya kutengeneza dola zaidi kwa kufunga ndoa yao kwenye luninga, japokuwa tarehe rasmi haijajulikana. Mazungumzo yao ya ndoa yao ya kipekee yamekuwa yakizungumzwa kwa muda mrefu sasa, na namna wanavyotaka ndoa yao itokee kwenye TV ili kupata dola zaidi kulingana na luninga wanayoitaka. Ninachoweza kukuhakikishia hilo, hakuna anayejua kwa undani zaidi ya kusikia harufu ya dola ikiwanyemelea Rob Kardashian na Blac Chyna. Selena Gomez, binti wa miaka 24, amezidi kutamba kwenye mitandao hasa Instagram akiwa na wafuasi milioni 103, na amekuwa karibu mno na wafuasi wake kuwahabarisha picha zake. Baada ya kupumzika kwa siku kadhaa tangu sherehe za Thanksgiving, aliibuka hivi majuzi na picha ambayo kwa muda wa takriban dakika 2 tu iliungwa mkono na watu 56,000. Hapo ndipo unapoona nguvu ya mitandao ya kijamii. Basi anayeshikilia nambari 2 kwa wafuasi wengi mtandaoni ni Taylor Swift akiwa na mashabiki milioni 93.9, na bila kumsahau Queen B au Beyonce, yeye ana wafuasi milioni 88.9. Kudos kina dada wa Hollywood.
Contact. The objects measure at least.
I'm Colonel G.T. Weber from Army Intelligence. Pack your bags.
You're at the top of everyone's list when it comes to translations. Priority one, what do they want? Where are they from? You'll be reporting to me, but you'll be working with him when you're in the show.
That's what they call him, the UFO.
Who's being carted off in the medevac?
Not everyone is wired for what you're about to do.
So what do they look like?
You'll see soon enough.
Every 18 hours, a door opens up. That's where we go in.
I don't believe in fairy tales about chakras or energy or the power of belief.
You wonder what I see in your future? Possibility.
Why are you doing this?
There are other ways to save lives. So much you don't know.
Teach me.
I'll take the couch.
You'll sleep on the roof. In Casablanca, that's where husbands go. They're watching us. Now kiss me.
Said you were beautiful and good.
Being good at this kind of work is not very beautiful.
After the war, you have a place?
When the war is over, it won't matter where I am.
We found each other. Come with me to London. Come with me and be my wife.
I love you with all my heart.
There's no easy way to say what we're about to say.
We suspect your wife is a German spy.
It's insane.
If you are right, all this will be forgotten. But if she is...
You will execute her with your own hand, and if you do not comply, you'll be hanged. For 72 hours, we shall know for sure.
Is this a game? A test?
Everything is a test.
You were different with me last night.
Different?
Like you were angry.
She's the mother of my child. It isn't true. I will prove it. Look, it's her.
You blatantly disobeyed orders.
You're scaring me. When the war is over, it won't matter where I am. Hey, what happened to my kiss?
No human could do what this thing is capable of.
For generations, this peaceful island has been home to our family. But beyond our reef, a great danger is coming. Legend tells of a hero who will journey to find the demigod Maui. And together, they will save us all.
Maui!
A boat! A boat!
Maui? Shapeshifter?
Demigod of the wind and sea. I am What?
Hero of men. It's actually Maui, shapeshifter, demigod of the wind and sea, hero of men. I interrupted from the top. Hero of men. Go. I'm not going on a mission with some little girl.
This is my canoe, and you will journey to different.
Did not see that coming.
The ocean is a friend of mine.
First, we've got to go through a whole ocean of bad. Kakamora.
Kaka what? They're kinda cute.
Moana! I got your back. It's Maui time! Really? Blow dart in my butt cheek.
Mashabiki wa Amy Schumer huko Australia na New Zealand hawakuamini kile kilichotokea baada ya kununua tiketi kwa hamasa kubwa ili kumuona Amy jukwaani. Kwa mujibu wa mtandao wa E, bibie huyo hakufanikiwa kufika jukwaani kutuliza kiu ya mashabiki wake na kupelekea kuakhirisha tamasha hilo kutokana na sababu za kiafya. Basi Amy aliomba radhi kwa mashabiki wake na mwandaaji wa tamasha hilo. Hali kadhalika aliwaambia mashabiki wasihofu, kuahirishwa kwa tamasha hilo kunafanyiwa kazi. Wakati huo Forbes inakadiria kazi za Schumer mwaka huu zimemuingizia dola milioni 17. Hivyo basi kuahirisha kwa tamasha kadhaa hatopungukiwa na chochote dada Amy Schumer. Bila shaka hukupitwa na ile show ya Saturday Night Live. Alec Baldwin alijaliwa na alikuwa na tabasamu ya aina yake wakati akiwa katika harakati za kufanya mambo yake hapo jukwaani dhidi ya rais mteule Donald Trump. Lakini Donald Trump hakufurahishwa na kile ambacho alikisema Alec Baldwin. Basi Donald Trump alienda kwenye mtandao akatweet. Kama ujuavyo, basi Alec hakutaka kuchukua muda, naye alijibu kile ambacho aliandika Trump. Basi wamekuwa wakijibizana na wawili hao hivi sasa ndio wanavuma mtandaoni kinoma kutokana na majibizano yao ya kimitandao. Ndio kwa mara nyingine tena narudia, nguvu ya mitandao inaonekana hapo. Kwenye fasheni tunaye mwanamitindo Karrueche Tran akiwa Soho Beach huko Miami kwenye jimbo la Florida, wakati ambapo baadhi ya majimbo hapa Marekani hivi sasa yanashuhudia baridi mwezi huu wa Disemba, lakini Soho Beach mambo ni poa sana, utadhani bado ni majira ya sama. Karrueche anaonekana kuwa na wakati mzuri akijipatia kinywaji, hali kadhalika picha na upepo mwanana wa maji ya baharini. Kwa sasa bibi huyu ni bachelor au single, lakini baada ya kuonyesha picha hizo za manjonjo na imani ataanza kupokea ujumbe, watu wakimtaka kwenda naye kunywa kahawa, kuangalia movie. Ndivyo mambo yanavyokwenda katika dunia ya sasa, hususan unapokuwa bachelor na vile vile unavutia jamii, mzuri, unapendeza. Haya, Chris Brown ulikuwa ukimdeti dada huyo, bila shaka na wewe utajumuika na wapenzi wengine hao kuweza kumtumia ujumbe wa kutaka kutoka naye out. Una maoni gani katika matamasha ya Justin Bieber kuhusu maisha yake ya ubachela? Tumia mitandao unayoiona hapo kuelezea hisia zako. Ulichokuwa unaangalia hivi punde tu ni Zulia Jekundu na julikana kama Mkamiti Kibayasi, na imani tutakutana tena pamoja juma lijalo.